Tate baba. Maana mwenye hela hata akiwa mtoto mdogo lazima mwamkie.
Ah, eh,
Yaani hela sio kama kamai bwana, ukisema panguza matako ushaliwa.
kwanza mimi nachofurahi nyumba iko vizuri.
Sawa sawa.
Iko sawa, lakini sema tu ni kitu kidogo, maana ni kachumba kadogo, ni kama kakulishia kuku tu, lakini sio mbaya.
Okay.
Vitu vingine tutakuwa unanitunzia, maana mimi nina pesa, nina mali, nina maisha mazuri,
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
lakini sasa mimi ni mtu wa kutoka, yani mara nyingi nyingi sana natoka.
Okay.
Natokaga naenda nanili mtu wa kutoka nchi za nje, nasafirisha mizigo, naenda kufanya biashara zangu, yani business.
Ah.
Kwa hiyo lakini jinsi ninavyokuona mbavu mbavu yani. Nataka sasa yani wawe wanakubalansia yani nakubalansia na kuwekea bili ya maziwa.
Ai. Okay. Mimi nimekonda, huu sio mwili wangu, sio mwili wa hela huu.
Yani sijawahi kupanga nanilii kwenda kupanga sehemu yoyote. Yani baba mwenye nyumba nikashindwa kumwekea bili ya maziwa, kula vizuri, kula nyama nini. Sasa nataka wewe unanoa noa meno yani.
Yaani ninunue tupa kabisa.
Unanoa noa kidogo kidogo nini mambo yakae sawa.
Ah. Hivyo vyote navilipaje?
Yani mimi hiyo ni furaha nakupa tu kama ulivyo nini.
Ah, kunihendo.
Na kuendo.
Ah, maana mjini bwana ukila vya watu uwe na sehemu ya kulipia bwana.
Mimi siko hivyo.
Ah, okay.
Siko hivyo.
Vijana wa siku hizi nyinyi mna maisha yenu. Kuna kijana mmoja mimi nilimpangisha hapa. Ana mbwembwe sana. Sana sana. Yule kijana mimi kila siku asubuhi anatoka mafuta akaweka sikioni hapa amejaa kibao. Mimi namuuliza mafuta sikioni hayo ya nini? Oh mzee, mimi nina tabia ya kupauka pauka. Nikamwambia ah baba.
Sasa vijana kama hao mimi siko kwa hivyo. Na maana mimi na moyo wa na ule moyo natoa tu.
Wa huruma, unajitolea. Kwa hiyo baba hapo wewe unahamia lini?
Sasa mimi ngoja mimi nahamia leo leo.
Leo leo.
Maana niko mwenyewe, familia yangu iko Ulaya kule.
Ah.
Switzerland, China, maana ni mtu ambaye naingia China, Switzerland, Utaliano.
Ah. Umeishi sana China wewe.
Yaani kila siku kwa wiki Tanzania mara moja au kwa mwezi nini, hata nisipoonekana kabisa.
Okay. Hao unaonekana tu kama unaenda China. Ah, vinyoka nyoka vinavyopitaga hapa. Aha, habari yao ishafika. Utavitafuna sana.
Sasa mimi hapo sidhani tushamalizana.
Sawa wewe, tushamaliza wewe ukija mimi nakukabidhi tu funguo.
Kwa hiyo kikubwa sana na maana ndani ya siku 3 hivi nakuja
Hata jioni ukitaka kuhamia wewe sio njoo hapa.
haina noma.
Hapa kwako. Kaeni baba. Ah. Haya bwana.
Haina shida.
Ah, sawa.
Baba, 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 baba.
Ah. Ndio bwana. Bwana Msukuma. Mapeta.
Kama nilivyokuambia bana kwamba sichelewi chelewi. Niomba kale kafunguo bana niweke tu mizigo twangu.
Na hawa umeokota wapi?
Sio kuokota. Si nilikwambia nina mali nyingi kabisa.
Ah. Okay.
Yaani nifanyie ka ufunguo chapu chapu, wengine tunajua wana ujauzito, kwa hiyo wakisimama ile muda mrefu inakuwa ni jamu.
Baba, mimi tija kuelewa kabisa. Naona umekuja na kijiji kama ninakimbiza mwenge. Vipi hapo? Sielewi.
Mimi hapo tu nipe nanili, si nishakulipa hela yako jamani. Mimi nipe funguo nifungue niwekemo mzigo yangu. Ndio maana nilikwambia mimi na mali nyingi. Na mali zenyewe ndio hizi.
Kwa hiyo hapa ndo umehamia.
Na ndio maana nimekwambia nawahi tu mara moja narudi.
Chumba kimoja umehamia na ukoo wote huu.
Ila wewe si nilikwambia mali zingine utanitunzia.
Baba, mimi katika maisha yangu sipendagi kabisa masiha. Sitaki upuuzi. Naomba tutambulishane taratibu taratibu niwafahamu halafu tiende katika pointi yangu. Maana hapa naona kama unaanza kutetea walimu sasa. Utinkoje ndio hiyo bwana. Haya, anza mtoli huko nyama tutazikuta chini. Twende.
Sasa sikiliza, sasa nisikilize. Umenisikia? Na hapa ndio nimeshafika. Ila sio mbaya. Ninayo nanili baba mkwe. Yani ambaye Ni babu wa huyu hapa mtoto.
Bana, huyu ni kitoko changu. Yule pale ndio mjukuu wangu. Sasa wengine wananitilia minoksi, ndio maana mama nitembee na mzigo wangu wasije wakamloga. Ni wachawi hao wake zake na huyu, kwa nipo makini sana kwa hilo. Na kitoko changu hiki. Makini kinoma dada dek. Ndio.
Aha, sawa. Hawa wengine?
Sasa ukija kuangalia hawa wanawake wangu watatu nao, hawa ni wake zangu, lakini yule ni bi mdogo.
Hawa wote uliwatongoza, ulitumia dawa.
Ni sound, yani speech.
Aya, twende katika utambulisho.
Mimi baba mwenye nyumba naitwa Neema, aka Masai. Ukipenda unaweza kuniita Masai, ukipenda unaweza kuniita Mama Kijacho. Upo?
Mwingine?
Huyu naye ni mke wa pili. Katika wake zangu.
Oh.
Kwamba sina jina au? Hebu jishikilie wewe. Na huyo hapa ni mke wa pili. Ina maana mimi kunitambulisha mbele ya baba nyumba mpaka ujifikirie kwanza, si ndio? Sikiza baba mwenye nyumba. Mimi hapa naitwa Leticia.
Ndio,
Sawa? AKA Mama Kijacho, mke wa huyu anayejitia sura ngumu sana.
Okay.
Alafu masuala kwanza kuabishana mbele za watu sitaki.
Okay.
Kunitambulisha kama vile unataka kunitambulisha kipindi unatafuta, kipindi unanitongoza. Kama wewe nakudhalilisha sana usingenitongoza. Ili tumbo lako umenikera nini? Alafu sasa hivi, oh, mke wa pili, koma. Tutatibuana, tutavurugana asubuhi asubuhi hapa.
Na huyu ni mke wangu wa kwanza, yani kusema ukweli ndio alionivua uvulana wangu. Yani ndio mwanamke mpaka sasa hivi.
Ndio kakutoa kigoli.
Ndio maana ukimuona hivi ndio maana naona na nanenepa na nawiri ni kwa ajili yake.
Umeulizwa wewe?
Subiri, subiri, subiri.
Hebu kaeni kimya, kaa kwa kutulia na wewe. Baba mwenyewe sikiliza.
Nani?
Naitwa Zai aka Zai Kijiwe Nongwa. Hapa ndo tumeshafika. Kama vipi? Tupe funguo tuingie ndani.
Alafu na wewe. Wewe nimekwambia sasa hivi tu hapa sekunde chache zimepita, masaa kudhalilishana mbele za watu, koma. Sasa hivi hapa unga usijue na kunenepesha. Kama ungekuwa unakunenepesha huo, sisi utafuta kazi gani? Utafuta nini? Tusitibuane. Nakwambia tusitibuane.
Mama basi mtoto asije akatoka.
Ukasababisha nikakitoa kikiume kitabu tumboni sasa hivi hapa hapo wewe Kisweta nakuheshimu. Leo ninakuita Kisweta kwa sababu wewe ni mume wangu. Tusivurugane, tusiharibiane siku. Kwanza nimechoka. Hapa nilipo nahitaji pemba, nahitaji ndimu, nahitaji embe bichi na maji ya kunywa. Umenizungusha huko wewe, nyumba yenyewe kuja kutafuta mali nyumba chenyewe. Baba mwenye nyumba, naomba funguo nikapumzike kwanza, nishajichokea zangu hapa.
Mama samani.
Hivi mbona huyu mwanamke anakuwa na kiherehere?
Kelele singemuua.
Ndio maana mimba imenanilii mpaka imepanda juu.
Okay.
Basi sawa, sio mbaya.
Na hicho kichwa kwa chini hapo, mtoto mdogo na sura nzito kama uji wa magimbi. Nani?
We, hukunisindikiza leba.
Baba mwenye nyumba jishikilie.
Hukunisindikiza leba kwenda kukitacho kiumbe. Mtoto mwenye sura nzito, wewe una sura nyepesi. Wewe sura nyepesi? Koma tena wanangu mheshimu. Msije mkanitibua mkaamsha dolara huko kichwani wewe.
Mama, mtambulishe wewe mwenye sura nzito kama uji wa magimbi.
Bado unaendelea. Hivyo unataka tutibuane hapa mpaka basi, si ndio? Bado unaendelea.
Mama, achana naye. Sasa sikia wewe mwenye nyumba. Si unataka kunijua jina langu? Naitwa Fort Kivuruge.
Mimi nimewasikia vizuri. Baba, labda mimi mkataba wangu kama tulivyokuwa tumekwambia. Mkataba wangu kwanza pale nimeandika na nikachora. Nikachora choo. Upande wa choo nikaandika futi hizi kwenda chini, maana yake mizigo ya watu sitaki.
Futi 2. Tutaongezea.
Umetielewa sijui vizuri. Chengine mimi nilikuwa nakushauri tu. Mimi uzuri wangu sijala hela yako. Hela yako iko ndani kabatini. Wanawake utakiwa uwapeleke kliniki, sio kwangu. Hii sio nyumba watu kuja kujifungulia humu ndani. Sijui umeelewa. Mimi tumekupangisha chumba kimoja, haiwezekani furushi la watu wote ili mlale katika godoro moja. Mnapataje usingizi?
Sijakulipa hela.
Masuala ya hela hakuna, tunazungumzia. Mnapataje usingizi? Huyu mzee anawezaje kulala na wakwe zake wote?
Yaani huyu mzee wewe mwache hivyo hivyo.
Mbona mnaishi kiuniuni? Au usiku mnaloga, mchana mnakaa na mimi, usiku mnakuja mnaloga, mchana mnakaa na mimi, si ndio?
Baba mwenye nyumba, sikiliza nikwambie. Kodi yako imeshalipwa na mume wangu hapo. Habari ya kusema sijui tunaloga, sijui tunafanya nini, utajua ujua mambo mengine hayakuhusu. Nyumba ya kwako, chumba cha kwetu kimeshalipiwa. Tugawe funguo tuingie ndani tukapumzike.
Wewe kichwa nondo, umenisikiza vizuri. Kodi yako nakurudishia, sitaki mpangaji kama wewe.
Nani anapokea kodi?
Sasa kwa mganga akirudi.
Mimi siwezi nikapokea. Kwanza nimefurahi sana ulivyopokea kodi yako. Maana kila napoenda tu nikifikisha hii familia hawachukui kodi. Ndio maana nimetangulia mwenyewe. Na ulivyoipokea safi.
Na mimi siwezi nikakubali kupokea hiyo kodi.
Mimi nilipokea kwa sababu niliahidi nitakula nyama.
Sawa, tamaa zako.
Uliniahidi nitakunywa maziwa. Haya ndo maziwa, ile ndo nyama.
Tamaa zako na nilikwambia nitakubalansia.
Nisikilize bwana. Sote nimeanzia mimi tumekwambia kabisa na chumba changu mimi nimekuchorea mchoro hata wa choo. Chuo kina futi 2.
Futi 2.
Mimi mwenyewe naenda kukata kwa majirani pale na pashimu. Wewe unaletea kijiji kama hiki vipi?
Yaani kelele nyingi kwamba ni muda umeshaondoka. Tulikuwa tumetoka mbali.
Hapa tu pigo moja namna hii. Wakizaliwa pacha hapa.
Kwa hiyo baba mwenye nyumba, unalea wewe na lea mume wetu.
Ah, na hudumia nyumba yangu nisikilize.
Kwa nini nyumba yako inatulea?
Kodi yangu isitokee puani umetia.
Wetu katoa kodi yake, katoa nini?
Haya.
Alafu kitu kingine, wewe umeshalipia chumba? Sasa nyumba ya kwako, chumba cha kwetu kimeshalipwa, tunaomba funguo tuingie ndani mwetu. Chumba cha kwetu.
Haya, kwangu mimi sikuhitaji baba. Wewe msukuma na wake zako umezoea kutembea nao kama silafu msafara mmoja, kama godoro, chukua familia yako ndo kana sipangishi watu kama silafu.
Oh. Kijana.
Baba mwenye nyumba kuwa na heshima.
Sasa fanya kitu kimoja. Yaani sisi hatutoki hapa na tunalala hapa.
Hapo mnatoka. Hatuko kwa msambaa. Wote wako kwa mganga.
Hapa ondoke mtu.
Hapa ndo tumefika sasa.
Hata kuondoka na kufanyaje?
Ondoke mtu hapa.
Ndio tumeshafika, tumefungua kwa hiyo tupumzike. Tulipotoka ungekuwa unajua.
Kwanza ungekataa hiyo hela.
Hapa ondoke mtu.
Bora ulikubali.
Yaani tulipotoka ungekuwa unajua.
Geuza godoro. Ni kwanza hapa na kizunguzungu nipumzike.
Tamweka mchezo.
Baba, sisi tutalala hapa.
Wafanya mchezo.
Haina haja ya kuingia kwenye nyumba yako, kwa hiyo sio mbaya.
Wanangu hao.
Ah, sana na wewe hebu mwache bwana. Aka.
Msinivunje kiuno.
Alafu unajua hapa mimi
Baba mwenye nyumba naondoka.
mama unaniumiza. Unaniumiza. Sogea huko bana.
Basi
Jamani